Artist. Ametoka upande wa Tanzania. Sasa yeye ni Mkenya by Injili. So jina yake ni Neema, jina ya pili maybe sasa unaweza wagusia. Ujiintroduce pia.
Kwa majina kama mlivyoambiwa, naitwa Neema Lulungen, nimeokoka, nampenda Yesu.
Karibu kwa show. Na tuanze kwa swali la kwanza. Huwezi imba gospel na though hiyo tutaguzia baadaye, lakini watu wengi wanaimba gospel wameokoka. So chanzo chako cha kuokoka ni kipi yani?
Okay, ni swali zuri. Imekuwa ni kawaida labda watu wengi tunawaona wanaokoka, wengine kupitia mikutano ya Injili, ama wengine wametembea kwa ibada, labda wamealikwa wakaenda kuokokea huko, lakini yangu inaweza kawa tofauti kidogo, sababu mimi kuokoka kwangu ilitokana na story ambayo mama yangu alinipa toka utoto wangu, mambo niliyoyapitia. Okay, kwa historia ambayo amenihadisia, mimi nilikuwa mtoto ambaye nimegonjeka kwa miaka mingi sana, nikapelekwa hospitalini. Mara nyingine siku ambayo ilinichekesha kidogo na pia iliniacha katika mshangao ni siku ambayo mama yangu aliniambia alinipeleka kwa mganga. Kabla hajaingia katika ile himaya ya mganga, akazuiliwa kwa geti. Akaulizwa, unapeleka wapi mbarikiwa wa Mungu? Na hiyo kitu ilishangaza mamangu, na akaona kama huyo mganga ni mchawi, kaona kama huyo mganga ananichukia, ndio maana hajamruhusu kuingia. Alitoka hapo na maswali mengi, hakuingia kwa mganga, alizuiliwa. Na siku ya pili ni siku ambayo mama yangu aliinuka akaenda kwao. Okay, kwao kulikuwa ni familia ya kitajiri na alizaliwa mtoto wa kike peke yake. Akasema acha aende kwao wamsapoti tena nipeleke hospitalini, kwa sababu ametumia gharama mingi sana akinizungusha na kuona nikiwa nimepata afueni. Wakati alipeleka huko kwao, mjomba wangu ambaye ni kaka yake wa kuzaliwa akamwambia haina shida, wakauza ng'ombe, wakajiandaa kwa ajili ya safari. Lakini usiku ulipowadia, mama yangu akiwa katika harakati za usingizi, akiwa amelala, ndoto ikamjia. Mimi sijui ni ndoto, sijui ni sauti alisikia, but yeye alieleza kuwa alisikia sauti ikimwambia usimpeleke mtoto wangu hospitalini, mpeleke kanisa fulani. Na imagine si kanisa ambayo hizi za kilokole tunasikia labda wanakemea mapepo, wanaombea sana. Imagine ilikuwa church simple tu, ilikuwa Catholic. Na akaambiwa nipeleke kanisani. Na mamangu asubuhi yake akainuka, ijapokuwa ilileta mzozo sana kubwa, kwa sababu unajua pia kuuza ng'ombe, pesa imebaki kwa mfuko, alafu ikawa haikuleta shangwe kwa upande mwingine. Lakini kwa sababu yeye alikuwa anaogopa, alisema liwalo na liwe. Wakagombana na brother yake, maana brother yake alikuwa anamwambia wewe unasikiliza mizimu, mizimu inaweza kuongelesha alafu ukabadilisha kile ambacho tumepanga. But mamangu Mungu alimpa neema ya kukatalia kitu, hata kama ni mbaya iwe nzuri, ya bora amesikia na anaiogopa, anaitimiza. Na kweli katimia, akanipeleka church, nikaombewa. Siku iliyofuata hiyo hiyo sauti ikamjia katika ndoto, ikamwambia enda mahali fulani, gari inakuja. Hiyo ni barabara, ni njia tu hizi za kawaida karibu na barabara. Unajua huko kwetu barabara ilikuwa mbali bwana, si kama huko unatoka unakuwa unakata mbuga unaenda huko mahali kuna barabara magari yanapita. Mamangu akaenda huko kweli katika kufika mahali hapa tu, wakati amefika gari kakuja, na si eti gari ya askofu, ni gari ya padri.
Allah.
Gari ya padri kakuja ikambeba. Juu alikuwa ameambiwa enda kwa barabara, kuna gari inakuja itakubeba, nawe umekuja nyumbani.
Mamangu akaenda akapanda kwa gari, gari ikamrudisha nyumbani. Katika ile kufika nyumbani kulikuwa kuna shamra shamra hapo nyumbani. Mjomba wangu, brother wa baba yangu mdogo sasa, alikuwa anaoa. Sasa huko kwetu ukiwa mwanamwali, kuna maziwa unabebeshwa kwa kibuyu, unabeba, ukifika kwa dumu watoto wanapewa.
Yeah.
Sasa mimi nikapewa hiyo maziwa, kupewa hiyo maziwa na kunywa, nilitapika, nikazimia. Mamangu hakujali. Wakati nimezimia, nimerudisha fahamu, akanipea tena hiyo maziwa. Na imagine hajaokoka hata hajui mlango ya kanisa iko aje. Nikazimia tena sasa nikakuja kupata ufahamu siku iliyofuata.
Ah.
Sasa katika kupitia hizo pilikapilika za maisha, hizo changamoto, mamangu siku moja tukawa tumeketi, akaniambia, mwanangu, wakati utajua kutofautisha ndio na hapana, yaani utajua tofauti ya kusema ndio na tofauti ya kusema neno hapana inamaanisha nini. Akaniambia niende niabudu Mungu, hata kama kwetu juu kwetu kwenda kwa kanisa hii sijui nifananishe na nini.
Mm. Mm.
Wewe umekuwa mtoto mbaya mbaya, yaani kwetu ilikuwa afadhali umekufa ukazikwa, lakini si kwenda kwa kanisa. Hiyo ndio ilikuwa historia hasa kwa familia ambayo nimezaliwa.
Yeah.
Ukisikia mambo ya kanisa, hiyo ilikuwa umepotea. But Mungu aliniambia, mwanangu, hata ukitengwa, wewe enda umwabudu Mungu. Kamuuliza mama, kwa nini? Kaniambia, wewe Mungu anakupenda tangu nikuzae, umepitia changamoto mingi na Mungu bado amekuacha ukiwa hai. Mamangu akawa ananihadisia hizo vitu zikagusa moyo wangu.
Mm.
Wakati huo nilikuwa na miaka 10, 11 kuelekea. Siku ngoja nijue ndio inamaanisha nini, hapana inamaanisha nini. Siku iliyofuata kuna watu walikuwa wanakuja huko kwetu kuhubiri, wanazunguka tu, ndio hawaruhusiwi kuingia kwa boma yeyote, wanapita kwa barabara, kwa njia, wakihubiri wakiendaga, tena si kwa kusimama.
Yeah.
Sasa huyo mtu akawa ameweka mkusanyiko hapo, watoto wamemzunguka, na mimi nikaenda hapo. Huyo pasta akauliza, nani anataka kuokoka? Mimi nikainua mkono, na hapo ndo kuokoka kwangu. Akaniongoza katika toba, nikatubu na wokovu wangu ukawa hivyo, ndio nikaokokea hapo. Katika ile harakati ya kuokoka kulikuwa na changamoto nyingi, juu nilitengwa na familia. Hata ilifika mahali watoto kwa baba walikuwa wanavishwa, mimi naachwa, wanaenda wanapiga shopping ya vitu wanaleta, mimi sipendi kwa sababu nimeokoka na nilikuwa nafanyiwa hivyo ili waone kama nitabadilisha akili niachane na hiyo chaguo ambalo nimefanya. But haikunistopisha. Nilisema ninyime mavazi, waninyime chochote. Mamangu ameniambia mimi niabudu Mungu, mimi hiyo ndio nilikuwa nayo kwa akili.
Mm.
Mamangu hawezi nishauri kitu mbaya.
Yeah.
Na wokovu wangu ikawa hivyo, hapo ndo nimeokokea, nikasonga mbele mpaka saa hii niko na familia.
Yeah.
Na ilhali bado nimeokoka na bado nahimiza watoto wangu kuwa kuokoka ni kitu jema sana, sababu katika ile kuokoka nimekuja kujua kuwa Mungu ni nani, naokoka naokokea nani, ama wokovu inamaanisha nini.
Eh. Mm.
Nilikuja nikaelewa na nikasonga. Nilianza katika hali ya kutokujua, but katika kutembea kwangu ndani ya wokovu nilijua kujua mengi na nikafurahia.
Sawa. Na kuna wengine mtu anaokoka lakini wanapata yeye anasema mziki, mi ndaimba mimi rumba, mimi sasa nimeokoka, lakini sasa ndaamua niende hizi za dunia dunia, ama aseme tu hip hop, hizi vitu zote tu yenye watu wanaita secular, lakini unapata mtu wa kwake anasema ameokoka na anaamini Yesu. Wewe sasa ukasema umeokoka na kuimba utaimbia Yesu. Ama na pia before hapo uokoke venye unasema ukiwa miaka 10, 11 hapo ukiinua mkono, hiyo wakati ulikuwa unaimba?
Hapana, huo wakati sikuwa naimba, sikuwa naimba kabisa, sikuwa naimba mimi hiyo wakati, na uimbaji ulikuwa hujavuma kukuja huku kwetu.
Yeah.
Tulikuwa tunasikiliza labda kwa masimu watu wakipita, tulikuwa tunaona labda watu wakiweka sinema, tunaona watu wanaimba.
Mm. Yeah.
Sikuwa na hiyo, nitumie jina gani, but niseme tu sikuwa naimba kwa wakati huo.
Mm. Yeah. Na kuimba ilianza lini?
Okay, kuimba kwangu ilianza wakati nimeokoka.
Mm.
Wakati tu nimeokoka, unajua katika ile kuokoka nikawa napata labda makrusedi zimewekwa, na kutokea hapo Mungu akawa ametilia kitu ndani yangu, nikawa napenda kuimba.
Mm. Mm. Mm.
Nikienda kwa makrusedi naimba, na sina haya, tasimama katikati ya krusedi kubwa, niimbe, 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 niimbe.
Mm. Yeah.
Hapo napo kila mtu akawa anaona ni kuna kitu niko nacho ndani yangu. Sasa siku moja katika hiyo kuimba, ikiwa kuna vijana wameokoka rika kama yako kushuka chini, walikuwa wameokoka.
Mm.
Sasa wokovu sasa hiyo ilikuwa imeanza kuingia, maana wameona umuhimu wake.
Mm.
Sasa siku moja vijana wakawa wanaangalia, unajua wokovu imeanzia Kenya.
Mm.
Kenya imemove sana na mambo mengi imejua kabla ya huko kwetu. Sasa katika ile harakati ya kuwatch nyimbo zingine kutoka YouTube, wengine wako na audio, vijana akawa wanauliza, tutapata wapi wasichana wajasiri ambao wanaweza simama wakamtukuza Mungu?
Mm. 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 Ah.
Nikasema, mi nipo. Nilichekwa, watu walicheka mpaka wakaanguka chini, mtu anainuka ananiangalia anacheka tena.
Eh. Eh.
Katika ile kucheka nikahisi nimekasirika, nikawaambia nitaimba, na ili mjue nitaimba.
Yeah. Mm.
Unaona wasichana wenye mnaona ni mashujaa, nitaenda kuimba katika nchi yao.
Yeah.
Hiyo nilisema ni miaka miaka na miaka ilipita mpaka hiyo story ikasahaulika.
Ah.
Na kweli vile Mungu si mchoyo, na alisikia maneno yangu, nilikuja kuimba kwa nchi ya Kenya.
Eh.
Ndio nilikuja kurekodi nyimbo, ndio nimekuja kujitwalia jina sasa kuwa mwimbaji.
Yeah.
Maana huko nilikuwa naimba ndio kapela, but hawakukubaliana na maono yangu kwamba ninaweza songa mbele. Nami siku moja nikaangaliwa YouTube, kwa TV, kama wasanii wengine hawakukubaliana na hiyo, but ilikuja ikatimia.
Yeah. Lakini sauti yako wasemanga, unajua mahali mtu anakujua tu kama fulani, msichana wa fulani, ameona tu ukigrow. Kuna vitu vingine hiyo ni kawaida ya binadamu. Mahali sasa hujulikani ndio watu wanaona yenyewe hapo kuna talent. Sawa. Alafu sasa hiyo after kukuja Kenya ama sasa tu after kukuja Kenya, hiyo journey, hiyo sasa umeimba na umeokoka. Sasa hiyo journey imekuwaje sasa?
Okay, after kukuja Kenya, kuimba nayo haikuwa rahisi.
Mm. Aha.
Kulikuwa na changamoto mingi sana. Kwanza mpaka nifike studio bora, ilikuwa kazi ngumu sana.
Mm.
Sababu nakumbuka kuna wakati tulipatana wasanii wale tunajiita huko nje, kuna watu wako na talanta lakini wameshindwa kupiga hatua kwa sababu hawana kitu kwa mkono.
Mm. Mm. Yeah.
Tukashikana tukiwa wasichana wengi tu, wa mama kwa karibu 10, kwa tunajiita waimbaji, lakini ukituuliza wimbo tu tunaweza kuimbia kapela, lakini kwenda studio hakuna, tunasikiaga kama historia.
Mm. Mm. Hamna. Hakuna. Mm.
Sasa siku moja tukashikana tu kama grupu, tukatembea tukaenda Main Branch.
Mm. Mm.
Sisi ni waimbaji, tukaingia hapo ndani, tukaongea tu mengi, lakini hakuna aliyerekodi.
Mm. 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 Mm.
Tukatoka tukarudi, au wenzangu wote wakarudi wakarekodi, nikabaki mimi peke yangu ndio sikurekodi.
Mm. Mm.
Sasa siku moja nilikuwa nafanya, nimetoka nikaenda kufanya kibarua maeneo za Viraj.
Mm.
Viraj I think unajua maeneo mahali ambapo iko.
Yeah.
Nikaenda nikapata kibarua huko Viraj. Nikafanya hiyo kibarua. Siku moja nakumbuka nilienda church, nikamwambia pastor niombee, nataka kurekodi nyimbo.
Mm. Mm.
Lakini alinijibu neno ambalo ilivunja moyo.
Mm.
Aliniambia, Neema, wacha kuhangaika na kusema unaimba, unaimba, unaimba nini? Wacha kuhangaika kusema unaimba.
Yeah.
Hata church unaweza panga viti, pia ni huduma, unaweza panga viti kanisani.
Ah.
Hiyo neno likaniuma, ikaniuma. Mbona naambiwa nipange viti?
Eh.
Nikapita hapa nikakatiza hapo, si unajua kwenda Viraji ni mbali, natembea na miguu.
Yeah.
Nilikuwa napita hapo nikilia, kumwambia Mungu, kwani uliweka huduma ndani yangu unitese nayo? Mbona unipei pesa?
Yeah.
Nirekodi, nikawa nalia. Katika ile hali ya kulia, nikapata hii wimbo inasema usikate tamaa. Yaani hiyo wimbo ndio ilinijia, nikawa tunaimba usikate tamaa, hakuna wakati umepita mbele za Mungu. Lakini sikuwa na akili kuwa hiyo wimbo inanifariji mimi.
Mm.
Lakini hiyo wimbo after kuja nikanyamaza, nikaacha kulia, nikaimba wimbo mpaka mahali naenda. Nikaimba wimbo mpaka mahali naenda. Usikate tamaa, hakuna wakati umepita mbele za Mungu. Usikate tamaa, yani ikawa imenipa morali ya kusonga mbali, but sikukaa nikatafakari message inamaanisha nini. Sasa wakati mmoja nikawa nimealikwa na rafiki yangu kwa church yao, nikaenda.
Mm. Mm.
Mimi nilienda kama mgeni, kumbe wamenipokea wakasema niongoze kipindi cha kusifu.
Mm.
Kuna mwimbaji alikuwa amealikwa hapo, anaitwa Ken Malikivo.
Mm.
Huyo Ken ni mwimbaji, anaitwa Ken Malikivo, ametoka side huko za Uluyani. Wakati nimeongoza praise, yeye akaalikwa kama mwimbaji aimbe, akasema watanilipia song moja. Nikaenda nikarekodi hiyo song side za Ngong Road. Huyo pastor naye akasema atalipia, zikawa mbili. Niliimba hizo nyimbo, vita iliinuka hadi wa leo sijaienda kuchukua hizo nyimbo.
Ah. Vita hizi ni injili unaendeleza ama?
Okay, ni injili imeendeleza. Iliinuka vita kuwa katika ile harakati ya kuwa nimeenda studio, vita mingi zikainuka. Watu wakawa wanasema haiwezekani mtu alipie tu wimbo hivyo, wakawa wanaleta maneno mengi. Nikastopisha hizo nyimbo, sikuzifuata, nikanyamaza kwanza. Wakati nimenyamaza, namaanisha kuwa wakati umetenda kitu, unaweza tenda kitu ukaona kama umefika mwisho, umekamilisha, lakini ukiwa katika ile stage ya kukamilisha ukagwama mahali.
Mm. Mm.
Kama ni wasanii wenzangu, yani wasihangaike, unaweza stop tu kufuatilia hiyo kitu na Mungu akaleta njia nyingine ya kuiendea. Katika tu kukaa kwangu, Benny Bright nilikwambia alitangulia kuimba.
Yeah.
Benny Bright akaja akaimba msanii ambaye anaitwa Kuolo, ni Masai.
Yeah.
Sasa huyo mwenye Benny Bright akakumbuka kuwa kulikuwa na Masai wamekuja hapa miaka mingi, wakaanza kupekua kitabu.
Mm.
Wakapekua kitabu, wakapata jina yangu, wakanipigia simu nahitajika, walinilipia pikipiki mpaka nikaenda hapo.
Mm. Mm. Ah.
Nikawahi hapo.
Yeah.
Kufika hapo Benny Bright,
Yeah.
wakaniambia nikae chini niandikiwe wimbo, nikariri ndio niweke backup. Nikamwambia hapana, naweza sikiza na niweke backup saa hii na niende.
Mm.
Yaani hawakuwa wananiamini kwa ile kiwango yenye niko, walikuwa wanaona bado anaweza weka, lakini yaani hawakuwa na imani na mimi kwa ujumla.
Pandisha ni upcoming. Cha tumguide.
Mimi nikasikiliza wimbo, uzuri ni lugha ya mama ikunisumbua.
Mm.
Wimbo nikaweka backup.
Mm.
Hawakuamini. Huyo Masai akasema, nakulipia wimbo, kuna wimbo?
Mm.
Nikamjibu Hata sikuwa na wimbo, kuna wimbo nimeandika, but nilikuwa najua kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu nitaimba.
Yeah. Yeah. Mm.
Huyo mcheza keyboard sasa ni producer mwenyewe kaniambia niimbe, nikamwambia wewe cheza.
Mm. Mm.
Cheza tu kama unacheza praise hivi, mimi nitaimba.
Mm.
Katika ile kutafakari kuwa si ni kweli Mungu yuko. Hiyo kutafakari kwangu na ikawa wimbo. Nikaimba hiyo wimbo inayosema ni kweli Mungu yuko anatenda mema, lakini tunazofanya chini ya jua ndio inafanya Mungu asionekane kwetu. Na hapo sasa ndio nikaimba hiyo wimbo, uimbaji wangu ukaanza kuchipuka hapo, nikarekodi hadi wa leo. Sasa niko zaidi tu na nashukuru Mungu.
Kuna kitu umesema hapo sijai. Ni kweli Mungu yupo na anatenda mema, lakini
Tunazofanya chini ya jua ndio inafanya tusione uso wa Mungu. Namaanisha kuwa Mungu yuko endapo ukiiweka katika ile njia ya ukweli, wewe mwenyewe ukijitakasa. Ama namaanisha kwa njia nyingine, Mungu yupo ukimtambua kuwa Mungu ni nani kwako. Unajua Mungu tumembeba tofauti. Wewe unaweza kuwa umemuelewa ni Mungu wa baba yangu, Mungu wa mama yangu, Mungu wa Abrahamu kama vile Biblia inatueleza, na kuna yule anatambua kuwa Mungu wangu. Juu kama mimi natambua Mungu kama Mungu wangu, sababu kuna zile mambo amenitendea ambayo inanifanya niseme ni Mungu wangu. Sasa ndio nikaimba hiyo wimbo uliosema ni kweli Mungu yuko anatenda mema. Yaani Mungu kwa akili za watu wa leo wanaona kuwa Mungu wa leo hawaki kama vile Mungu wa zamani alikuwa anawaka.
Yeah. Sana sana.
Na si kwamba Mungu hawaka, ni kwa sababu hatujajipeana kwake.
Oh.
Wakati unajipeana kwa Mungu, bado Mungu hajabadilika na matendo zake hazijabadilika, bado anatenda. Lakini tunazofanya sisi wanadamu ndio inafanya tusione uso wa Mungu.
Oh.
Mfano, mimi nimeokoka, na katika kuokoka kwangu bado nasengenya, bado nafanya nje kama mama labda ameolewa. Okay, Mungu hawezi wako kwako, hawezi, kwa sababu umejichanganya.
Yeah.
Mungu anataka wale watu ambao hawajichanganyi. Na hapo maandiko inatudhihirishia kuwa wakati unajichanganya, Mungu anasema atakutema katika kinywa chake.
Yeah, wanafaa kusikia hiyo.
Kwa hiyo ni lazima kama umeokoka, okoka.
Mm. Mm.
Okoka, Mungu yuko.
Mm.
Mungu atakushika mkono ufike kwenye yeye anataka, si kwenye wewe unataka. Shida wanadamu tunamtangulia Mungu.
Mm.
Yaani kabla Mungu hajafanya kila anataka, wewe umefikiria kile umefikiria na unataka kifanyike.
Mm.
Kwa hiyo hatumngoji Mungu. Hatumngoji Mungu. Na ndio maana nilikwambia wakati zile nyimbo zilikwama, nilitulia.
Mm. Yeah.
Nikaomba Mungu kwamba Mungu anataka nifanye nini? Mbona kila ninachofanya kinagwama? Basi Mungu alileta suluhisho.
Yeah.
Nilianza kwa njia nyingine kuimba na ikamove.
Yeah.
Kumaanisha vile Biblia inasema kuwa wakati mlango mmoja inafungwa, labda wa baraka, Mungu anafungua mlango mwingine. Inamaanisha kuwa si lazima Mungu afungue ule ule tu mlango ambao unataka. Lazima ukuwe tayari kusikiliza Mungu anataka aje. Akifungua huku pita. Kama huku imefungwa, pita huku, kwa sababu atakufungulia milango mingi ya baraka. Kwa Mungu hatutegemei njia moja ya kuwa kama vile tulivyo duniani.
Mm.
Mungu ako na njia mingi. Anaweza tumia injinia kama huyu na nikafika mahali ambapo labda hakutarajia. Na Mungu ako na njia mingi.
Wow. Okay. Hapo watu hiyo ni kitu watu wengi wanafaa kusikiza, na hata ikiwezekana maybe kujiita tu mkutano ama kujikalisha tu chini kujiongelesha. Ya Mungu ako ule wa kitambo bado ndio ako sahi, lakini zile vitu zenye tunafanya ndio tunafanya kae asitubariki. Hiyo ni deep. Hiyo ni deep. Na kuna watu kwa gospel lakini hawana kwa gospel ile hiyo uzito yenye umeisema saa hizi. Hiyo sasa amesikia gospel, hiyo ukienda crusade, hiyo kelele ya crusade watu wanamsherekea. Unapata mtu kama huyo ni kama akiimba wimbo ni kama wimbo si ya kusifu Mungu, ni kama watu sasa wamwabudu yeye. Ama wengine wako hapo sababu ya pesa. Sana sana tu pesa, kama si pesa hakuna kitu kingine. Watu kama hao sasa wewe una relate aje na wao?
Okay, watu kama hawa ni wengi, na pia kitu ambacho watu wamesahau kuwa Mungu anabariki na anapeana kibali. Kuna wale watu tu ambao wameokoka na wanafanya kazi sahihi na Mungu amewapea kibali. Na kuna wale watu ambao wako katika industry ya muziki kwa sababu ya biashara, wako kutafutia tumbo zao, hawako kwa sababu wanamjua yule aliyewapa talanta ama aliyetia kitu ndani yao. Hawako kwa lengo hilo, wako kwa lengo la kutafuta pesa. Na wakati mwingi pia mimi kama mwimbaji nimekuwa nao.
But katika kuandamana kwao unapata unadhihakiwa saa ingine hata wao wanakuonaga kama uko right. Mimi nimewahi kuwa nao, napata mtu ananiambia unakaa umejifunga mahali moja, umetulia tu kwa chache tu unatafuta Mungu, na hii huduma pia unataka pesa. Hata wewe pia wako na maneno ya kukushauri, kukujaza, kukujaza usipokuwa uwaendee. Nilikuwa niambiwa wewe ni msanii mzuri sana, unaimba vizuri, nyimbo zako ziko na ujumbe, lakini mbona umekataliwa sehemu moja? Eti utoki church mpaka uombe ruhusa, eti uendi kuhubiri injili mpaka uombe ruhusa. Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo? Wewe ni mwimbaji, unatakiwa kutoka kila unapojisikia na kila unapoalikwa. Na mimi nikaona kuwa hiyo haifai, sababu kitu ambayo wasanii wengi wamepoteza ni wazazi wa kiroho. My brother, kama umeokoka na wewe ni mwimbaji na hauna mlezi wa kiroho, hiyo huduma unatembea tu, hauna tofauti na ile, acha nifananishe na ile kopo ya Kimbo. Ile kasuku ikiwa na mafuta iko na maana zaidi, na wakati mafuta inaisha, hiyo kopo unaweza na kila kitu, unaweza tumia kunywa uji, kunywa maji, inapoteza dhamana yake. Sasa kuna waimbaji wengine wako hivyo, wakati ambapo hauna mzazi ni rahisi kuingia popote pale, ni rahisi kuingia popote pale, sababu unapokuwa na mzazi ambayo tuseme ni pasta wangu, bishop wangu, kama mimi mahali ambapo naabudu na alikuwaga, nimeienda Kilifi, nimeenda Mombasa, nimeenda Busia, nimeenda Kisumu, nimetembea tembea, lakini hakuna siku moja nimealikwa kama hajui. Namwambiaga kabla, nikishapewa mwaliko lazima nikae chini na yeye nimwambia, baba, nimealikwa sehemu fulani, na ataniombea na ataniruhusu niende. Na katika ile kuniombea na kuniruhusu, naendaga nikijua, naendaga yani nikiwa niko sawa kabisa, sina mashaka na ile huduma anayofanya, kwa sababu ni Mungu mwenyewe amekubali, baba yangu mwenyewe amekubali. Kwa hiyo naenda nikiwa niko sawa, moyo wangu umeridhika na iko tayari kuhudumu.
Umeridhika.
Nikiambiwa ni worship, niambiwe ni praise, niambiwe niimbe zile zangu, niko tayari, kwa sababu nimeruhusiwa kwenda kufanya huduma. Na sasa changamoto iko katika wale waimbaji hawanaga hiyo yake, aliko popote ataenda, hana baba. Na unapata wengine hata wakitaka kufanya launching, nimekuwa nao wengi tu, anazunguka kuomba kanisa kufanyia launching,
Ana
hana makao, hana baba, hana church.
haikuwa hivyo.
Leo uko kwa hii church wiki moja, hii ndio unasema church yenu, alafu unapotea mwezi mzima. Sasa wewe ni memba kweli hapo?
Hapana.
Wewe si memba. Na wengi wako hivyo, wengi wako hivyo, ninawajua wengi wako hivyo, na wamenishauri na wakashindwa, sababu sijajiunga na wao. Na sasa katika ile kujiunga na wao, wananionaga kama niko chini, bado sijajua uimbaji ni nini, bado sijajua kwamba hii kazi inataka pesa. Ndio najua inataka pesa, lakini mi naamini kuwa kila kitu kizuri kiko katika mikono ya Mungu. Pesa na dhahabu, yeye mwenyewe alisema kwa neno lake, fedha na dhahabu ni mali yake, na kama ni mali yake si atanipa.
Yeah.
Mahali nimefika mimi bro, ni mkono wa Mungu.
Yeah.
Siwezi kuambia kuna kazi nimefanya hii ni rekodi, kuna kazi nimefanya labda nikalipwa mshahara ndio nikaenda kurekodi. Hapana, ni Mungu. Nikwambia ni Mungu, ni Mungu kwa sababu Mungu amegusa chombo kama wewe, akaenda akagusa mwingine, nikarekodi, akagusa mwingine, nikashuti video. Sasa unaweza niambia kuwa Mungu hayuko? Mungu yuko. Kama niko na ushuhuda katika kushuti video yangu, nilikuwa nataka kufanya launching na ningetamani kufanya ikiwa video. Nikawa naomba Mungu sana afungue njia. Siku moja kama nimetoka tu kwa ibada Jumapili, nimeadiwa kwa magrupu mingi ya waimbaji, Nikawa tu na inbox watu hivyo, si unajua vile wanafanya?
Mm.
Ninaitwa fulani, ni mwimbaji, naomba usubscribe song yangu.
Mm.
Nikawa nawatumia hivyo hivyo. Mtu mmoja akaniambia, dada, uko na wimbo ingine? Nikamwambia eh. Nikamtumia ni kwa Neema.
Mm.
Akaniambia uko na ingine? Nikamtumia hiyo song inasema usikate tamaa.
Yeah.
Na hakuniuliza tena swali, mimi nikalala tu kama nimejibu maswali yenye huyo alikuwa ananiuliza.
Yeah.
Asubuhi naona simu saa 2 ananipigia, akaniambia, dada, mimi nahisi moyoni mwangu nikulipie video ushoot hii wimbo.
Mm. Mm. Yeah.
Nikamwambia sawa, sikumuuliza maswali mengi sababu si niliomba Mungu.
Yeah.
Sasa sikumuuliza maswali mengi.
Yeah.
Watu sasa, nikaenda church, watu wakaanza kusema oh, ni Illuminati, watu wa Mombasa. Niliambia kwa Mombasa, nataka nilipie video na angependa nikafanyie Mombasa.
Mm. Mm.
Kutamka Mombasa, my brother, ikazua. Kaanza kusema ni Illuminati, naenda kuingizwa kwa Illuminati, naenda kupelekwa huko kwa majini. Wakaanza tu mambo mengi. Sikusikia. Mimi niliona Mungu. Mimi sikutaka kuwaona wanaoongea. Mimi niliona tu ni Mungu ndo amegusa, japokuwa simjui. Na wakati nilimwambia hivyo, nilimwambia sawa, akaniambia nitafute vijana wangu ambao watadansi.
Mm.
Ndio unajua ni wakati wa corona.
Yeah.
Ni juzi juzi tu wakati wa corona. Akaniambia nitafute vijana ambao watadansi. Nikachukua vijana watatu, akiwepo kijana wangu na msichana mmoja, tukawa wanne, na mimi na kamera. Nikamtumia kamera namba, nikamwambia ongea na huyu mtu analipa video akutumie pesa, akamtumia. Huo wakati fare ya kwenda Mombasa ni 2,000. Akatulipia 2,000 kwenda Mombasa, ni wakati wa corona. Akatulipia watu 6. Tumeenda. Na akatuma pesa, mimi nilikuwa napewa tu ticket.
Mm.
Napewa tu.
Mm.
Tukipanda kwa basi ninapewa.
Yeah.
Wakati tumefika huko, tukifika kwanza Mtito wa Ndei, tumelipiwa lunch yako safi. Ukiambiwa lunch safi, mimi naringa na Mungu bro.
Mm.
Tulilipiwa lunch safi.
Yeah.
Ulikuwa unakula kenye unataka. Na imagine mtu mwenyewe umuoni mwenye anakulipia au mjui, alafu unaweza niambia ni rande rande tu, Mungu hayuko.
Yeah.
Mungu yuko. Mungu yuko na bado anatenda. Ni sisi ndio hatujatulia kumngoja.
Mm.
Tukalipua kwa lunch safi, tukamaliza, tukarudi kwa gari. Lunch safi inamaanisha unakula kile unasikia kukula.
Ni mwili tu na.
Haujapangua kuwa mkule kitu fulani kwa sababu ya pesa. Hakukuwa na limit.
Mm.
Unakula kile unasikia roho inapenda.
Yeah.
Tukakula, tukamaliza, tukapanda kwa gari, tukaenda. Tukafika. Kesho tukaanza kushuti song moja. Tukaenda side za Kilifi. Tukaanzia hapo kushuti song moja. Tumetoka hapo Mombasa, tukaenda kwa Kilifi, tukashuti song. Akanipigia simu, akaniambia kwa sababu umetoka mbali, naomba nikulipie song zikuwe ngapi?
Mbili.
Cameraman naye akasema, na mimi sitaki kupitwa na hizi baraka, nami nakushutia moja tu.
Bure.
Zikawa nyimbo ngapi?
Tatu. Nne.
Zikawa nyimbo tatu.
Watatu, yeah.
Tatu.
Yeah.
Tukimalizia shooting ya nyimbo ya tatu, huyo mtu akaongeza tena wimbo mwingine. Akaniambia, wacha niongeze zikuwe ngapi? Tatu. Na ile cameraman zikawa saa ngapi?
Mm. Nne.
4. Sasa unaweza niambiaje Mungu hayuko? Na tukiwa huko tunakula vizuri, tunalala vizuri, tulienjoy. Alafu hewa pia ilitupenda ya huko, hewa pia ilitupenda, tukafurahia Mungu.
Mm. Yeah. Yeah.
Hiyo ni ushuhuda.
Mm.
Na wakati huyo mtu nilimpigia simu nikamwambia kuja tuonane,
Mm.
hakuja tuonane. Akakaa, si tukamaliza, akakataa tumuone. Yakaniambia tu, wewe jua tu Mungu ametumana na amesema nifanye hivyo, endelea kumtukuza. Tukarudi huko. Wakati tumefika huko, wakati wa siasa, huyo mtu akatokea akaniambia, kile nilikuwa nataka ni hii, sijawahi kuwa mwanasiasa, sijawahi fanya chochote.
Eh. Mm. Mm.
But mbegu ambayo nilipanda kwako, nataka tu kitu kimoja, uniombee nikapita. Nilimwombea akapita. Sasa ni MCA wa Budalangi. Alafu unaweza semaje Mungu hayuko? Mungu yuko.
Eh, eh, eh.
Bora utulie, umungoje Mungu atatenda. Sasa ni MCA Budalangi, kusaidiza umuyani huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Imagine akuangalia, imagine huko kwa Waluhya kuna waimbaji wengi, mbona ni mimi?
Mm.
Kwa sababu gani? Wewe ni chombo, mimi ni chombo, yule pale anayetutazama ni chombo. Akikubali Mungu amtumie kwa kiwango chochote, atamtumia.
Mm. Yeah.
Kama si Mungu brother, si rahisi kutoa shilingi yako kwa mtu, si rahisi.
Ah,
Utoe 12,000 hivi kwa mfuko, hiyo ni fair tu, watu hawajakula, si rahisi.
mm.
Lakini Mungu akikucommand utoe, utatoa.
Yeah.
Utatoa tu, hata kama utajilaumu ni baadaye, lakini tayari umefanya ile kazi Mungu anataka. Mungu yuko. Na sitaki kusema tu Mungu yuko.
Yeah.
Waendelee kumtumaini, endelea kumtegemea. Mungu yuko, anatenda mema. Tukiacha njia zetu mbaya, atatutendea.
Mm.
Mbarikiwe.
Sawa. Na hapo juu umeguzia hawa wasanii wenye ni mtu tu ako mzaa kwa 50-50, umeweka mguu hapo, umeweka mguu ingine hapa. Kwako ama kulingana na wewe, ni role gani mwanamuziki wa gospel anakuanga na role gani kwa nchi?
Okay, mwanamuziki I think inamaanisha kuwa anaonekanaje huko nje ama anatambulika aje huko nje.
Yeah. Yeah.
Okay, mwanamuziki wa gospel yule ambaye anajielewa, jamii pia humkubali.
Mm. Mm.
Endapo ukiwa mtu wa kujielewa. Unajua kuna wale waimbaji wa gospel hawajielewi. Hata baadhi yao unawaona walikuwa waimbaji wazuri gospel, wamehama, sasa wanaimba. Hizo ni nyimbo mbili ambazo pia lazima ukuwe na msimamo.
Mm.
Waimbaji wa gospel hukubalika na jamii, sababu nyimbo zao pia huhimiza jamii, nyimbo zao hufundisha, nyimbo zao huwasihi watu sana kumjua Mungu na kumfahamu Mungu. Unajua, ufunuo yenye Mungu ataachilia kwangu ni tofauti na yenye utaachilia kwako.
Yeah.
Wacha nikupe example. Kuna huyu mwimbaji anaitwa Christina Shusho, kuna Martha Mwaipaja, kuna Rose Muhando, alafu na hao wengine kama Boni Mwaitege. Hao ni waimbaji wote wa gospel, na wote acha niseme jamii imewakubali, na kila mmoja anavyomsikiliza ako na ufunuo wake.
Tofauti sana.
Kila mtu nyimbo yake inakuja vile Mungu amempea, vile amempea ufunuo, vile message inavyokuja.
Mm.
Hakuna yule anaimba kile mwenzake anaimba.
Mm.
Nadanganya?
Hapana.
Hakuna. Kumaanisha kila mtu kuna kile amepewa na kila mtu kuna ile message imetimuwa ndani yake.
Mm. Mm.
Mfano saa hii ukafuata nyimbo zangu, alafu ukaenda ukafuata nyimbo za Mercy Masika, ni mwimbaji mkubwa, lakini zile message ameimba sio message ambazo nimeimba.
Mm. Mm.
Kuna kile Mungu ametia ndani yangu na kuna kile Mungu ametia ndani yako. Sasa kile kipo ni msimamo wako wewe katika ile idara ambayo Mungu amekupea ama katika ile kazi ambayo Mungu amekupea.
Mm.
Unatakiwa kuitunza. Unajua, ukiwa umepewa kitu, lazima kwanza ukipende hicho kitu ambacho umepewa. Kama wewe ni mwimbaji wa gospel, lazima kwanza upende hiyo muziki ya gospel ambayo iko ndani yako, na ukisha kuipenda utaitunza. Kwa njia gani? Muziki inatunzwaga kwa njia ya maombi, kusoma neno la Mungu. Hiyo ni njia ambayo itakusaidia kutunza ile ujumbe ambayo iko ndani yako na kuifikisha kwa ukamilifu. Sababu ukiwa mwimbaji na wewe si mwombezi ama si mwombaji, okay, utatumika, lakini kuna mapungufu yatakuwa ndani yako.
Na ukiwa mwimbaji na usomi neno, bado utapungukiwa, kwa sababu neno ndio linalea ile ujumbe ambayo iko ndani yako, na maombi ndio inakinga ile huduma ambayo iko ndani yako, labda isivamiwe ama labda usigwame kwa njia. Maombi ndio inalinda. Kwa hiyo mi nasema kuwa mziki wa gospel, bro, ni mziki ambao ni mzuri na naipenda, kwa sababu kwanza gospel najua natumikia nani, natumikia nani, japokuwa sisemi hivyo labda kuwadharau wale ambao wanaimba secular, wako sawa kwa sababu wamechagua kuimbia hapo, lakini mimi kama mwanamuziki ambayo ninaimba gospel namtumikia Mungu, yule aliyeniumba mimi ndo namtumikia, namtunuku sifa, nimwabudu yeye, nimtukuze yeye, sifa zote zinamwendea yeye.
Yeah.
Sasa naweza sema gospel ni kazi mzuri sana, ni huduma ambayo ni nzuri sana ukiielewa na ukifanya kwa usahihi. Gospel ni nzuri na jamii inapenda, jamii inapenda gospel, inapendwa bro, inapendwa ukiimba kwa usahihi. Sio ukileta gospel like unaimba mayoyo hapo, leta gospel ambayo imetulia na inaeleweka, utabarikiwa.
Yeah. Sawa. Na okay. Binadamu ama Afrika ama hata Kenya tunajivunia, unapatanga huko US representative ni ile, kuna ile shuka ya Masai, sijui kwa kila mtu mkaa, kila boma iko na hiyo shuka, na tamaduni za Kimasai tunazipenda sana. Ni venye sasa ingine ni iko na flag za Kenya hiyo, lakini niko na hizo shuka. So una balance aje hiyo utamaduni wa Kimasai na wokovu?
Okay, Masai, mimi ni Masai. Ninavyosikia naulizwa hilo swali, mimi ni Masai. Na imagine napenda kuwa Masai, najivunia.
Tunapenda.
Mi napenda kuwa Masai. Hata leo Mungu akiniuliza nikuweke kuwa kabila gani, ningemwambia tu niko sawa kuwa Masai. Masai iko na tamaduni zake kama zilivyo kabila zingine, iko na tamaduni zake. Kuna zile ambazo nikizifollow ita affect wokovu wangu, na kuna zile ambazo nikizifuata haziwezi affect huduma ambayo iko ndani yangu. Kama mfano kuvaa mavazi ya Kimasai. Kuna watu wamekaa na sijui niseme mentality kwa akili zao kuwa kuvaa shanga ama kuvaa zile mashuka. Kuna mmoja aliniuliza nimevaa mshipi, akaniuliza hii mshipi inamaanishaga nini ikiwa kwa kiuno? Kumaanisha kuna watu wengine wanaaminigi kuwa kila ushanga yenye tunavaa iko na sababu.
Wow, yeah.
Iko na sababu. Umevaa ya shingo, kuna kitu inaashiria. Sasa nataka leo nitoe watu katika hiyo mentality kwa akili zao ya kuwa ushanga ni urembo kama ilivyo urembo zingine, kama vile unaweza enda kwa duka ununue earrings, unaweza enda kwa duka ununue cheni kama hii uweke kwa shingo. Hata hizo shanga zetu ziko hivyo, tunavaanga kama urembo tu, haina nani yoyote, haina nitumie, haina maana yoyote ile ambayo labda inaweza kuwa itanifinya mimi upande wangu wa wokovu. Hapana, haina maana. Navaa kama urembo, na kwanza naonaga nikiwa mrembo sana nikiwa na hizo vitu.
Venye inafaa.
Naonaga nikiwa mrembo sana. Kwa hiyo hizo vitu zetu hazina maana yoyote, ni urembo kama urembo, hizo ziko hivyo. Kitu ingine labda ambayo nilikuwa katika kukua kwangu nimeona imefanyika huko kwetu na labda niliona kuwa haifai, labda kuwezeshwa kwa upande wa watoto wa kike. Watu walikuwa wanawezeshwa bwana.
Wakiwa wadogo.
Ukiwa na msichana ni mali.
Ah.
Hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa kwetu. But saa hii kwa sababu wokovu umeingia, unajua mahali wokovu unaingia, elimu watu wanaelimika, wanafunguka. Wachana kama elimu ya darasa nini, mahali ambapo wokovu ikiingia, watu wanafungukaga. Wanajua hii ni baya, Ile ni njema kwa sababu neno la Mungu linafundisha na linafungua watu kutoka katika vifungo. Sababu vitu vingine pia ni kama watu kufungwa tu.
Mm.
Sababu mtu anafanya, unaona kuna akili lakini kumbe anakuwa haoni. Na wanapokuwa katika neno la Mungu, Mungu pia anawafungua macho, wanaanza kujua gani bora, gani mbaya. Niliona kama kuozeshwa kwa watoto wa kike si jambo jema, na ilikuwa inafanyika wakiwa wadogo.
Mm.
Hata hivyo wewe kusema kuwa wadogo, wanabukiwa wakiwa tumboni.
Ah.
Wakiwa tumboni.
In case akuwe ni msichana.
Akiwa msichana bahati yako, akikuja kijana unangoja next.
Ah.
Hizo ni vitu ambazo zilikuwa zinafanyika. Unangoja next.
Ah, yeah, hiyo sio mzuri hiyo.
Na ilikuwa inafanyika.
Yeah.
Ilikuwa inafanyika kwetu. Hizo vitu zilikuwa zinafanyika.
Yeah.
Lakini kwa sasa Mungu amebadilisha pia historia Masai.
Yeah.
Ndio maana hata ukiangalia kwa serikali pia siku hizi tupo kwa sababu Mungu ametufungua.
Mm.
Unajua nasema hivi kwa sababu watu kuna vile wanatuchukuaga.
Yeah. Mm.
Kuna siku nilienda Peter Mlay Supermarket kabla haijafungwa.
Inafungwa.
Pasta wangu akanipigia simu nikiwa nachagua vitu nikapokea. Pasta, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pasta alikuwa ananisalimia.
Mm.
Kuna mtu hapa alikuwa anauza akaniuliza, kwani Wamasai wanaokokaga? Sasa nikashangaa, huyu anamaanisha nini? Kwani watu wanatuchukuaga aje?
Yeah.
Nikabaki na swali ndani yangu nikijiuliza, watu wanatuchukua aje?
Yeah. Mm. Yeah.
Kwani watu wanaonaga Masai waokoki? Kwani watu wanatuchukua aje?
Mm.
Hiyo tena swali nikachanganya na vile watu hata watu wa taarifa ya habari waachaje kuharibu.
Yeah.
Maji unapata gari imepata ajali, kulikuwa na Masai moja, nasikia wakisema watu watano wameumia na Masai moja.
Yeah.
Wanatutoaga hapo wakituweka wapi?
Kwa binadamu.
Wanatutoaga hapo wakituweka wapi?
Kuna binadamu na kuna Masai.
Yeah, imagine.
Unajaribu hivyo.
But nikakuja kujua sisi ni watu wa kipekee sana.
Yeah.
Masai si ni watu wa kipekee, na ndio maana mzungu atasave asave akuja aone Masai.
Mm. Ndio hivyo.
Si ati tunakuja kuonewaga juu sisi ni wajinga, hapana. Tunakuja kuonewaga juu sisi ni vyombo vya dhamana.
Sawa.
Masai ni watu wazuri, ni watu wa kipekee. Mungu ametupa hiyo neema, na ndio maana unaona sasa nikikuja kwenu Ukambani, tamaduni imeisha.
Sawa. Mm. Yeah. Hapo.
Nikienda saidi za Kikuyuni imeisha, imekufa, hakuna. Hata wengine walikuwa wanavaa ushanga, wengine walikuwa wanavaa kama urembo. Kuna vitu zingine tu okay, ni tamaduni, but haziharibu chochote katika ile wokovu wako ambao upo, haziharibu.
Yeah.
But unapata zimekufa, lakini ukienda huko Masaini bado imedumu, bado imedumu, kumaanisha bado wanajielewa.
Bado ipo. Yeah.
Wacheni kuchukua Masai kama wajinga. Masai bado wanajielewa, na tamaduni za huko kwetu hazijaribu wokovu wangu, sababu kwetu ukiwa umeokoka kuna mambo huwa hawafusi.
Mm. Mm.
Ukiwa umeokoka na unajielewa, ndio nao wako na mambo.
Mm.
Kama unajielewa, kuna mambo hawafusi, kama labda kunyoa watoto, kama Waluhya wanafanyanga mtoto akizaliwa lazima anyolewe.
Mm.
Kwetu pia kuna tamaduni zilikuwa zinafanana hivyo, but ukishaokoka hizo vitu hazinaga maana na hawafuatilii. Mbona ufanyi? Mbona umeachana na hili? Wafuatilii. Kwa hiyo ukiokoka Masaini ujielewe tu, wataiheshimu hiyo wokovu.
Mm.
Kwanza wanaheshimu sana wokovu wa mtu, kile kitu yenye mtu ameamua, wanaiheshimu.
Yeah.
Bora unajielewa. Namaanisha hivyo kwa sababu watu wengi sasa hawajielewi, wako kwa wokovu, hata naangalia ni kama wajui hata wako wapi.
Yeah.
Mguu mmoja iko huko, mguu mwingine iko huku, hawajielewi. Kwa hiyo ukiwa unajielewa, haitaharibu chochote, haitaharibu chochote katika wokovu wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza maintain zile tamaduni za kwetu na wokovu wangu na isiharibu.
Sawa. Na umefanya kolabo na mtu mwingine, na kabla hujafanya kolabo nini unaangalianga kwa huo mwimbaji huyo?
Okay, nimefanya fanya kolabu but sijafanya labda na wale wasanii wenye kwa macho ya kawaida tunaonaga kama waimbaji wakubwa. Sijafanya nao, nimefanya tu na wenye labda niseme wamefika tu katikati kwa macho ya kibinadamu. Nimefanya nao kolabu, na katika kufanya kwangu kolabu sifanyi na kila mtu. Juu kuna mabesti, marafiki zangu wako wanaimba secular, waliniomba kolabu, sikuweza kufanya nao, na sababu kuu iliyonifanya nisifanye nao, nataka ile wokovu ama ile injili yangu iweze kukubaliwa pasipo kuwekwa kwa nini. Unanielewa nikisema hivyo? Haya, namaanisha hivi, siwezi fanya kolabu na mtu yoyote, ama katika kufanya kwangu kolabu kuna mambo naangalia. Kwanza naangaliaga msanii mwenyewe ama mwimbaji mwenyewe anajielewa kila anafanya. Juu singependa leo tufanye kolabu, kesho nisikie labda umeimba kombo. Pepe kuna msemo wanasemaga endebesha labda ng'ame kule nitongwa kula pookin. Hiyo ni lugha ya kwetu, lakini kwa Kimasai, kwa Kiswahili nasema kuwa nzi ama mende kidumbukia kwa maziwa imeharibu maziwa yote.
Yeah. Kabisa.
Hautachota maziwa ya juu tupe na nzi, ile ingine ibaki kuwa mzuri, yote itakuwa tu mbaya, nzi amedumbukia.
Yote ni mbaya.
Sasa hiyo ndio kitu nalindaga katika uimbaji wangu, kwamba nikiimba na wewe naangalia kuwa ni mwimbaji kuwa anajielewa. Naangalia wewe kwanza, uko na kanisa, uko na pasta. Hizo ni vitu naangaliaga, sababu mwimbaji ambaye ana pasta huyo ni wa kusombwa tu na maji yenye itakuja aingia popote pale. Na napopata kuwa labda umetimiza zile vitu ambazo nataka, tunafanya collab. Nafanya collab na wewe.
Sawa. Na kuna kama hiyo ngoma ya usikate tamaa, hiyo ina encourage, na kuna zingine ushaimba unapata wewe sasa umeimba out of ni ngoma imekukujia ama ni wimbo imekukujia, na kidogo hapa nje inakaa hiyo kitu ni kama imeuma mtu, wewe uko na ubaya, lakini inakaa imemkwaza na unaanza kuwekea malawama ama hasira zenye hata hazifai.
Yes, ni ukweli mambo kama haya yanafanyika. Kama wimbo wangu wa kwanza, silikwambia kuna pastor alikuwa ananiambia nipange viti kanisani, hiyo ni huduma pia. Wakati niliimba hiyo wimbo nasema ni kweli Mungu yuko anatenda mema, lakini tunazofanya chini ya jua ndio inafanya tusione wimbo, tusione uso wa Mungu. Hapo hapo katika stanza yake nikaimba kuwa kwa hiyo hiyo wimbo tu nikaimba kuwa yani yale mambo ambayo unafanya kama vile uchawi unayofanya, wivu mbaya kwa majirani, hiyo ni vitu ambazo zina kufanya usione uso wa Mungu.
Yeah.
Maneno kama hayo ilikwaza na wengi waliona wao ndio wanawaimba.
Yeah.
Nikisema uchawi unaofanya, wivu mbaya kwa majirani, hizo ni vitu ambazo zinakufanya uso wa Mungu ikae mbali na wewe. Wengi waliona na waimba wao, wengine wakaona wao ndio wanawaita wamshemee, wengine wakaona wao ndio wanawaita wachawi. Mambo kama hayo yanafanyika. Nikaja nikaimba wimbo mwingine unasema nimefanya maamuzi nikufuate Mungu. Hiyo wimbo nikienda studio sikuenda niende kuimba, nilisindikiza mwimbaji, na katika ile kumsindikiza mwimbaji nikapata producer mtengeneza hiyo beat. Nikamwambia, producer, naomba hii beat niimbe. Wakanicheka kwanza. Mbona huwezi imba beat kama hizo? Okay, hiyo wimbo ni beat yake inakaa design ya bongo vile. Hiyo wimbo inasema usikate, hiyo yenye inasema nimefanya maamuzi. Ananiambia, wewe unaweza imba tu style za kwaya tu, hizo style ndio unaweza imba. Wakacheka, kwambia mimi nitaimba hii beat. Wakabeti. Ukiimba hii beat, mimi nitaacha kuimba, nitakulipia hii wimbo uimbe. Sasa katika hiyo kuimba hiyo wimbo nikaanza tu, nimefanya maamuzi Nimefanya maamuzi, shetani anidanganyi kabisa. Sasa katika kuimba hiyo song, nikaimba chorus, kaingiliana. Nikaimba stanza juu stanza inasema, nimeamini Yesu Mwokozi, nikufuate, nimejitwika msalaba Masia, nikufuate we, utu wangu wa kale umeubadilisha, vitu kama hizo. Nitazidi kukusifu milele daima. Hiyo wimbo nikaimba na nikaukamilisha. Kweli walilipa. Hiyo wimbo nikalipiwa tu hivyo. Lakini wakati nimeimba hiyo wimbo, kuna watu niliwakwaza. Kuna watu tulipitana nao church. Sasa katika kuimba hiyo wimbo, wakaona wao ndio nimeenda kuwaimba. Sasa wao ndio wanawaonyesha kuwa nimefanya maamuzi, hawanitingishi. Wakakasirika. Lakini dawa ya kushinda watu kama hao, unanyamazaga. Sababu wakati unanyamaza, Mungu anakutetea. Lakini wakati unaongea unajitetea, Mungu ananyamaza. Na akinyamaza utaenda wapi? Hakuna. Kwa hiyo nilifanya kunyamaza sababu ni wa kwanza, lakini haikuzuia huduma yangu kusonga mbele.
Amen. Na hiyo ya kuna ile unasema ulikuwa unaenda Viraj ikakuja, hiyo ingine ulikuwa tu studio ikakuja. Kwa utungi wako wa wimbo ni like inakujangaje ama nini uko inakuinspire ndio uandike ngoma?
Hiyo ni swali zuri sana. Okay, mimi wimbo zangu huwa siandiki nyimbo. Mimi siandiki nyimbo. Na nauliza labda ningekuwa naandika, ningekuwa naleta message nzito zaidi hapo, but nimekubaliana na hiyo njia tu. Mimi huwa uimbaji wangu naweza tembea kwa njia tu. Na feeling tu uwepo wa Mungu uko na mimi katika ile kutembea. Unapata naweza tu kuimba hata song ya mtu. Naweza tu anza, hey baba, hey baba, hey baba, pokea sifa. Naweza kuimba tu like nimeimba nyimbo kama hiyo, ingine imefuata. So napata katika ile kuimba, naanza kuimba sasa wimbo yangu, maneno inanijia. Naanza kuimba wimbo sasa, stanza. Na imagine kitu ajabu ni katika ile kuimba wimbo na inakujaga chorus, stanza, stanza, stanza. Inaishia hapo. Nikijaribu kuongeza maneno yangu hakuna, haikuji tena.
Hakuna.
Kwa hiyo inakujaga katika ile hali labda natembea ama nimekaa mahali nimetulia, labda naomba. Nyimbo zangu hunijia hivyo. Natembea kwa njia labda naomba, nauliza Mungu mambo fulani tu katika maisha. Unapata katika ile kuuliza, labda saa ingine nalia nikinyamaza, naimba wimbo. Wimbo inatokea na naimba. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo imekuwa mimi nikipata nyimbo, na saa ingine naweza enda studio. Siendi labda kuimba, unapata katika ile harakati ya kuwa pale, wimbo inakuja. Iwe worship, iwe usumbuki na mimi.
Na
Producer ukiwa na mimi, cheza tu worship, maneno inakuja. Kicheza design ya praise, maneno inakuja. Juu Mungu kuna kila ametilia ndani yangu. Na hivyo ndo nafanyaga kazi. Na naona Mungu akinipeleka far.
Na kuna ile kitu ilitetemesha watu sana, hii story ya Shakahola. Na venye unasema ukienda kushoot video uliambiwa story ya Illuminati. Kuna makanisa mengi zimeinuka lakini hazijainuka kwa misingi ya Ukristo. Na bado kwa hizo kanisa utapata kuna washirika tu, mtu tu akiangalia tu anaona tu anadanganywa. Ama ingine hata nimeona video pastor ameweka kamba hivi akainuliwa ni kama Yesu amepanda juu. Huyu ni mtu ako na akili yake na anaangalia tu akidanganywa. Sasa washirika kama sasa wewe unaweza waambia nini sasa mtu kama huyo?
Okay, washirika kama hao, sababu ni mambo ambayo ina happen katika ulimwengu ambao tupo, na pia.
Ukiangalia katika maandiko, ukisoma kitabu cha Ufunuo, ukienda tu pale itakuelezea vile maisha inapokuwa katika nyakati za mwisho. Maandiko imesema nyakati za mwisho ni nyakati ambazo chuki itakuwa, watu watachukiana wao kwa wao, vita itainuka, wachungaji ama watu wa uongo watainuka ambao ni wachungaji wa uongo. Hizo ni mambo ambazo ziko katika maandiko na ni vitu ambazo ukiangalia zimetimia.
Sawa.
Sababu saa hii ubinafsi uko kwa wingi sana. Watu wanajipenda wao hata kuliko vile wanapenda Mungu. Na maanisha nini? Saa hii wewe usikie sauti na kuambia bariki Neema na hiyo kitabu, utang'ang'ana kupewa. Sababu hiyo kitabu yako naangalia, hii kitabu inanisaidiaga. Sasa unang'ang'ana kunipea sababu ya ile ubinafsi ambayo imekuwa ndani yetu. Mtu ambaye ana ubinafsi ni rahisi kubarikiana, ni rahisi kutoa kwa sababu hana ubinafsi. Na kitu yenye inaweza tusaidia tu ubinafsi uondoke ni kumjua Mungu peke yake, kumjua Mungu kuwa nani. Kama watu wa Shakahola, okay, ni nyakati za mwisho. Na pia wahubiri wengi ama hata wenye wanaitwa Illuminati hawawezi kuja direct wakisema wao ni wa Illuminati, lazima wapitie mstari wa kanisa, wanakuja kwa njia ya kanisa ndio waweze kunasa watu. Hakuna njia unaweza tu kuja hadharani udanganye wote na kufuate, lakini kupitia kanisani utadanganya. Na ndio maana wengi wamedanganywa kupitia hiyo laini ya kanisa. Kama naonaga wengine, kuna mwingine alikuwa analeta gari hadi kwa madhabahu.
Yeah.
Gari uliona kwa TV?
Yeah. Yeah.
Analeta, anawaambia watu waguse, watapata gari. Hizo ni injili ambazo ni injili za uongo. Injili ya kweli ni tafuta Mungu kwanza, hayo mengine utapata. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Biblia inatuambia kuwa tumtafute Mungu kwanza, sio tu utafute mali vile akili yako inakutuma, sio tu utoke nje ukang'ang'ane tu unatafuta mali. Katika kung'ang'ana kwako mtangulize Mungu. Biblia haijatuambia kwamba tuende tulale, usinielewe vibaya. Unanielewa vizuri? Haijatuhimiza kuwa tukalale, lakini inatuhimiza kuwa katika kutafuta kwetu tuweke Mungu mbele. Kumaanisha hata unapokuja kufungua studio yako, usianze kazi pasipo kuomba Mungu. Unapofanya kazi yako ile ya kusupply maji, usifanye pasipo kumtanguliza nani? Mungu. Ukipanda kwa gari, ukishuka kwa gari, mwambie Mungu asa. Hiyo ndio neno ambalo linatuambia. Na ukiwa mtu wa hiyo hali, si obvious tayari umetambua Mungu ni nani? Ili kuepuka labda manabii wa uongo, ni watu kujitoa. Jitoe kutaka kujua huyo Mungu ni nani. Kuna watu wako kwa kanisa, si eti watu kuwa wameokoka. Mtu ako kanisani akuja aone labda je, ni nini anafanyaga kwa kanisa? Je, anafanyaga pati gani kwa kanisa na anafanya ikiweje? Ama mtu anaokoka kwa sababu mwingine ameokoka pale kwa church, kanisa. Okay, watu wamekuwa wakitumia hiyo kwanza Shakahola kuharibu makanisa. Nataka niwatoe katika hiyo mentality ya kuanza kuhukumu kanisa. Kanisa ni kama matatu. Unajua matatu?
Yeah.
Matatu inabeba mwizi, matatu inabeba msengenyaji, matatu inabeba malaya, matatu inabeba pasta, matatu inabeba kila mtu wa kila aina. Na kila mtu anachukua kwa stage yake.
Yeah.
Sasa kanisa iko hivyo. Na watu wakiwa pale kanisani, sio tu wote mtaokoka mbadilike kwa wakati mmoja. Kuna wale Mungu anawabadilisha polepole, na ndio maana unapata mtu sumaika na mtu mwizi. Si hata unawajua alikuwa mwizi, lakini wakati aliokoka aliacha wizi, alibadilika.
Alibadilika.
Kwa hiyo hata mmoja ni shahidi wewe mwenyewe kwamba kuna watu wanabadilika kwa kanisa. Kanisa watu wanabadilika. Lakini inategemea vile ambavyo umejipeana kwa Mungu. Kuna yule mtu alikuwa anaiba polepole akaacha wizi, alikuwa mwasherati polepole akabadilika akabadilika. Saa hii ni mama mzuri kwa familia, kwa sababu Mungu anabadilisha, Mungu wa kweli.
Lakini watu wamezoea kufuata miujiza. Unatabiriwa kesho utapata gari ukituma pesa kwanza. Hey, my friend, imagine sahii ukitoka nje wewe uanze kuleta zile matungulu zile za kwenu, si wewe uko kwenu ni Ukambani, leta tu vitu za ajabu ajabu, hata unaweza funga udongo ufanye nini, uanze kuongea hapo ukitangazia watu. Mimi nipita hapo na ubiri, unajua sasa angalia, kwa nini hawaniangalii?
Ah, hakuna.
Na mimi nahubiri kweli, kwa nini hawaniangalii?
Wanataka hizo sarakasi.
Aya, umepata jibu sahihi.
Eh.
Huwa watu wenyewe ndio mnapenda hizo sarakasi, na ndio maana mnakufa. Na Biblia imesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bro, watu hawaangamiangi kwa sababu ya shetani. Unaangamia kwa sababu umekosa maarifa, umekosa kufikiria kile ambacho inakupasa.
Mm.
Yaani utaambiwa tu ingia kwa shimo, unaingia, hata ufikiri kwa hii shimo kuna nyoka, kwa hii shimo kuna chui, unajiingiza tu. Ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Ukikosa maarifa utajua ni wapi unapaswa kuwa, kwa sababu mtu ambaye ako na maarifa lazima anajua ni wapi atatumia nguvu na ni wapi atatumia akili.
Yeah.
Sasa ukiwa na maarifa huwezi enda Shakahola.
Yeah.
Ukiwa na maarifa huwezi danganywa na miujiza yenye inasemekana kwa TV. Huwezi danganywa.
Mm.
Huwezi danganywa kwa ukitabiriwa ndio utawini ama ndio utapona ama ndio utapata pesa. Kuna mwingine nasikiaga anasema kujia dawa ya Mungu, sijui amechemsha nini ameweka kwa chupa.
Ah.
Hujaona? Kwa TV nasemaga dawa ya Mungu, hata nyinyi watazamaji mnamjua. Msitudanganye, mnamjua. Anasemaga kujia dawa ya Mungu, amechemsha sijui mti gani ameweka kwa chupa. Ukichukua hiyo dawa utapona magonjwa yote. Ukichukua hiyo dawa umaskini utakuondoka. Umaskini inatolewa na Mungu peke yake.
Mm.
Na ili akuondoe lazima ujue Mungu ni nani, sababu duniani kuna adui ambaye alitupwa. Unajua shetani alitupwa.
Yeah.
Na wakati shetani alitupwa alikuja kuteka miliki yetu. Hujaijua? Alikuja kuteka.
Yeah.
Alikuja kuteka kile ambacho sisi ndio tulipewa kukitawala. Na ndio maana watu wengi ukiwaangalia wanaonaga Wakristo ni maskini.
Mm. Kwa macho zao.
Ama hujaiona?
Hivyo ndio naona.
Na kweli hata wewe ukiwaangalia utajiri mwingi uko nje.
Mm.
Unawaangalia watu wale wenye wamtegemea Mungu, naona kama ndio wamebarikiwa, wako na magari. Sio tu wako nayo kwa sababu labda Mungu amewapea. Wengine wako na plani zao.
Mm.
Wengine wameua wazazi wapate, wametoa sacrifice wakawa nayo.
Mm.
Kwa hiyo hata vile unaona leo naendesha gari usitamani, unajua nimeitoa wapi?
Yeah.
Haujui kaitoa wapi. Mwingine amejenga manyumba mazuri, unaanza kutamani, ujue alitoa nini. Kile na ushauri ni mrudie Mungu na utake kujua Mungu ni nani na Mungu anapeanaje. Mungu si mchoyo na hana ubaguzi.
Mm.
Hana ubaguzi. Napendaga wimbo ambayo kuna mwimbaji huko Tanzania ni wa Sukla, anaitwa Lava Lava.
Mm.
Kuna wimbo amesema Mungu ni wetu sisi sote. Ni kweli Mungu ni wetu sisi sote. Endapo utamtambua Mungu ni nani, atakubariki, atakupigania, atakupa hekima. Utatumia akili yako tu. Vitu vingine tunahitaji tutumie akili tu ndio tusiangamie, kwa sababu maandiko haijasema tunaangamia kwa sababu ya shetani. Shetani yupo, lakini Mungu amesema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Unakosa kufikiria, unaambiwa funga mpaka kufa.
Mm.
Shetani ako wapi hapo?
Mm.
Hebu niambie, shetani ako hapo?
Yeah.
Ni kukosa maarifa. Unatoka kwako umebeba mattress unaenda kulala Shakahola mpaka ukufe. Ni kukosa maarifa. Kwa hiyo tumuombe Mungu atupe maarifa na atufungue pia, kwa sababu wengine wanatumia nguvu za ziada kuwafumba macho.
Mm. Sana.
Kuna nguvu zinatumika ambayo kama hujui Mungu bro,
Mm. Yeah.
utafunikwa na wingu lingine,
Yeah. Yeah.
Usisonge mbele, usiwahi ona muujiza fulani katika maisha yako. Kwa hiyo bado hizo nguvu pia ziko zinawaka.
Ziko.
Na hizo nguvu zinatoka tu wakati umejua Mungu ni nani kwako, umemtambua mwana wa Mungu kuwa alikufa kwa ajili ya maisha yako na kujipeana kwake, na hapo unapata suluhisho. Kwa hiyo tutumie akili, tumtafute Mungu, atatupigania. Mungu yuko na bado anatenda, na bado ana maajabu zaidi ya zile ambazo tunahadisiwa, bado anafanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumtafute kwa bidii, tutamuona.
Hiyo hata inafaa kusoma kwa kanisa hiyo. Unajua watu wanasahau Yesu time alikuwa anafanyiwa hiyo temptation venye alienda huko kwa wilderness.
Yes.
Shetani alimwambia mwabudu na nitampea kila kitu yake hapo.
Yes.
Na ungemwabudu angepewa hizo vitu zote. Kwa hivyo usianze kuona mtu akiwa na mali wewe usitamani, yani usianze kutamani hiyo sana. Yako pia inakuja. Na wanasemanga nipe ile kidogo, usinipee kidogo nikuwe mwizi, na usinipee mingi nikuwe na kiburi. Hiyo yenye tu uko nayo wewe, maintain tu. Ukibado tu. Hivyo mimi pia Mungu ndio naaminingi.
Yes.
Na kwa upako umesema tukirudi ile swali ya Rose Muhando, Christina Shusho, wote wako na wanaimba lakini tofauti. Na kuna mtu unapata ndio ni pastor, lakini unapata hana upako maybe wa kuhubiri, hana upako wa keyboard, lakini anang'ang'ana afike hapo. Si atanang'ang'ana, Mungu anatamani afanye, na kuna wengine kwa hiyo harakati ya kufanya hivyo maybe anakwaza mtu ama anasema kitu inaumiza mtu roho na anatoka kwa kanisa.
Okay, hilo ni swali nzuri sana. Talanta Mungu ndiye hupeana, na mimi naaminiji kuwa kila mtu unayemuona kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu ametia ndani yake, hata awe ameokoka au hajaokoka. Naaminiji mimi kama mimi, kuna kitu Mungu ametilia kwa kila maisha ya mtu ambaye labda akikitambua anaweza shangaza dunia kwa kupitia hicho kitu ambacho Mungu ametilia ndani yake. Na ndio maana naangalia kuna wale watu akiigiza mtafurahia sana, sababu hicho kipawa kiko ndani yake, Mungu amempea, na kupitia hiyo kipawa ambacho kiko ndani yake anaweza shangaza dunia. Okay, kwa upande wa wachungaji, mimi naonaga kuwa kuna wale watu ambao Mungu amewaita na kuna wale pia ambao wamejiita. Naona umecheka, sijui umenielewa ama umefurahia ama
Niko na
kuna watu wamejiita na kuna watu wameitwa na Mungu. Na yule mtu ambaye ameitwa na Mungu, ama tuseme mchungaji, kuna watu wameitwa na Mungu. Na mtu ambaye ameitwa na Mungu hawezi kuwa kikwazo kwa watu. Mungu amemuita, hawezi kuwa kikwazo kwa mtu. Hata kama ataongea neno akushauri, akukemee, ndio maandiko imesema tukemeane kwa upendo, tuonyane. Kwa hiyo kama mfano kama pale kwetu kanisani, sisi huwa tunakemea, saa ingine unakemea mpaka unaona ai, hii sasa nayo ni nini? But kwa sababu unajua unatumikia nani, na yeye mwenyewe ameruhusu kukemewa kuwa ni lazima tuonye, usiende kinyume. Unajua kama uonyi hautaijua kitu baya na nzuri. Lakini wakati nakuonya na kuambia bro, kitabu ishikwagi hivi. Okay, pengine nimetumia lugha ambayo itakufanya ukasirike, lakini nimeongea kitu ambayo iko sahihi.
Yeah.
Unanielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo kuna wale wameitwa na Mungu, kuna wale wameitwa na mtu ambaye ameitwa hana hiyo neema ya kufanya hiyo kazi. Wakati Mungu anakupea kitu, ama tuseme kwangu si ametilia uimbaji, ananipa neema ya kusapoti huduma inuke, ananipa kibali popote napoenda na kuwa baraka, nafanyika kuwa baraka. Na saa ingine hiyo kitu inanifanyaga najiuliza, juu naweza enda labda nimealikwa Machakos, nikisimama hapo niimbe, hao watu watafurahia, watashangilia, watafurahia sana, tofauti na mahali ambapo nimetoka.
Yeah.
Tofauti na mahali ambapo nimetoka. Kumaanisha sasa kuna ile neema Mungu anakupea ikusaidie kwa hiyo kibali, na kuna pia hiyo kupewa ili uweze kupenya. Niweze kupenya lazima Mungu akupe kibali. Nikikuja kwenu, watu wa kwenu wananikubali, wanafurahia uwepo wangu pale, wanaufurahia. Sasa hivyo ndivyo hata kwa wachungaji, yule mtu ambaye Mungu amemteua, kuna neno ameteua ndani yake. Na wacha hata kuna kitu kidogo nataka kusema. Kuna tofauti ya mchungaji na mwinjilisti.
Yeah.
Unajua? Na pengine watu wamekuwa wakipatana na wainjilisti, wao wanaobandika kuwa ni wachungaji. Sababu hata jina ya uchungaji ni rahisi sana kubandikwa.
Yeah.
Ni rahisi sana. Kuna mahali hata mimi nimeenda nikaimba, nikaongea maneno like kama nawatia nguvu, lakini wakaona kama mimi napaswa kuwa pastor.
Yeah.
Mimi nimeongea tu ili kuwatia nguvu, maneno tu ya kuwatia nguvu, wakaona kama nafaa kuwa mchungaji. Kwa hiyo pia kuna wale wachungaji wa kubandikwa tu majina, si wachungaji, ni wainjilisti. Unajua wainjilisti ni wale wenye wanatembea wakihubiri neno, labda nyumba kwa nyumba, wengine wanawapata barabarani, na injili yao haikuwagi ile injili ya kubembeleza. Injili ya mwinjilisti ni uokoke ama uende jehanamu. Hiyo ndio injili yao. Si kila ya kubembeleza kama ya pasta. Wewe Mungu anakupenda ndugu yangu, okoka wakati ndio huu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, anapenda kila mtu. Yeye mwinjilisti atakwambia Mungu anachukia wenye dhambi.
Yeah.
Hiyo ni injili ya mwinjilisti. Tubu ama ukufe, atakwambia hivyo. Usipotubu utakufa na utaenda jehanamu. Wacha kiburi ulio nayo, hiyo kiburi itakuua. Sasa wewe ukipita kwa barabara na unaambiwa hivyo, utasikia aje?
Utaacha kupita hapo.
Utaacha kupita na hautaenda hapo kuokoka. Hiyo ni injili ya mwinjilisti, lakini already umesikia message. Hata kama utaokoka hiyo siku, unaweza zunguka upate pastor anahubiri uokoke hapo. Kwa hiyo kuna tofauti hao wainjilisti na wachungaji, na watu wengi pia wamekuwa wakibandika wainjilisti majina. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa labda ikiwaharibia wakiona wainjilisti kama wachungaji. Wainjilisti hawakuwa na maneno ya kubembeleza na hawana maneno ya kufariji. Pastor ana maneno ya kufariji. Hata kama umefanya nini, pastor atakukumbatia na najua ni dhambi umefanya, lakini ili usivunjike moyo, atakupa maneno ya kukutia moyo, uinuke tena utafute Mungu na usonge mbele. Lakini ukiangukia kwa mikono ya mwinjilisti, hey, utalia mpaka uone wokovu haina maana, mpaka uanze kuona hata kwenda kanisani haina sababu, kwa sababu umeangukia kwa mikono ya mwinjilisti. Kwa hiyo saa nyingine sisi wenyewe tutumie tu akili ya kawaida, ujue pia huyu ni nani, huyu ni mwinjilisti ama pasta, sababu kuna vipawa kama hizo. Na pia ukiwa umeokoka, omba Mungu akupe moyo kubwa. Inamaanisha nini? Ukiwa na moyo kubwa, maneno haiwezi kukuvunja moyo.